Wakati mwingine ule ambao tulikuwa tukiendelea kuutarajia ni wakati huu ambao tumefika, tumeonana na mchambuzi wetu kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali za kimichezo za kimataifa. Tutaanza na habari mbalimbali za kimataifa, then tutaenda habari nyinginezo ambazo zinaendelea kushika kasi katika vijiwe nongwa mbalimbali. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za wakati huu?
I say habari ni njema kabisa, mambo yanaenda, Mungu anasaidia. Sijui upande wako ndugu yangu.
Kwa upande wangu nafikiri mimi ni mzima wa afya tele, na mimi nafurahi kwamba wewe ukiwa mzima wa afya tele basi Gold Sports inaendelea kuwajulisha watu habari mbalimbali za kimichezo.
Naam. Mbele.
Tuende moja kwa moja tuangalie taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika vichwa katika vijiwe mbalimbali vya kidigitali. Tuanze na michuano ya klabu bingwa ya dunia katika msimu mpya 2024-25 imeanza tena ikija na mfumo mpya ambapo tunaona kabisa kwamba ni mfumo wa makundi 8.
Naam. Naam.
Na kama unavyojua klabu nyingi mbalimbali kuna minong'ono mbalimbali kwamba kuna baadhi ya vilabu vinataka kususia michuano hiyo vikihofia kwamba ratiba itakuwa ngumu ya michuano mbalimbali na vitu vinginevyo.
Naam.
Lakini tunaona kabisa waandaaji wa michuano hiyo wameweka dau nono kabisa, kitita cha dola milioni 100.
100.
Je, inaweza ikawa kwamba ni miongoni mwa vivutio kwamba timu nyingi ziweze kushiriki au timu nyingine kususia, zinaweza zikasusia licha ya kiwango hicho kilichowekwa?
Of course nafikiri moja ya watu ambao waliongea sana kuhusiana na michuano hii kwamba michuano itakuwa mirefu sana, unajua wachezaji wanachoka sana. Wakati pamoja na bingwa wa kihistoria Ulaya Real Madrid. Of course unajua Madrid, ukitamka Madrid lazima kwanza utulie, giant club in the world. Of course wakasema kwamba michuano ni mingi sana na hata Ancelotti aliwahi kuongea kwamba pengine wanaweza wasihudhurie michuano hiyo sababu tayari kwanza leo ni dogo sana. So FIFA wenye michuano yao walisikia hilo na juzi kati wametoa makundi na wakasema bingwa atapata kitu cha dola milioni 100. Of course ni hela nyingi sana sababu ukizingatia kwa mfano bingwa wa Ulaya Madrid msimu huu ulioisha walipata dola milioni 90 kwenye Champions League, mabingwa wa Ulaya. Alichukua dola milioni 90, lakini pia tunakumbuka kwamba mabingwa wa dunia timu ya taifa Argentina 2022 kule Qatar walichukua dola milioni 42. Lakini kwenye World hii kwa bingwa dunia FIFA wamesema hapana, wameweka dola hela nyingi sana, dola milioni 100. Of course hela nyingi sana. Na tunajua kabisa kwamba lengo la michezo yote of course ni kupata hela. So sidhani kama kuna timu yoyote nyingine tena ambaye akiingilia kati kasema bwana hapana, hatutaki kuzuia, hatutaki kushiriki michuano hii tena. Hapana, kwa sababu gani? Kwa sababu hela ni nyingi sana, dola milioni 100 ndugu yangu ni hela nyingi sana ndugu yangu. So nafikiri hata waliokuwa na leta minong'ono kwa kwamba wanaweza wasihudhurie michuano hii ni kwamba pengine na italeta mechi kwa wachezaji watachoka, sijui fatigue za wachezaji. Lakini kwa sasa hizo kuwepo, nafikiri watu watajiandaa kwa michuano hiyo, angalau kila mtu apate nafasi ya kushiriki kwa bingwa dunia kwa mfumo mpya, kwa mfumo wa timu 32 ziko katika makundi 8, kila kundi ikiwa na timu 4, ambapo nafikiri baada ya msimu huu kuisha kule nchini Marekani rasmi michuano hiyo itaweza kuanza. Kwa hela hiyo ase ni hela nyingi sana ase, kila mtu anatamani nafikiri kushiriki michuano hii kwa sasa.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingineyo ni maadhimisho ya miaka 125 ya klabu ya Barcelona. Barcelona imeanzishwa mwaka 1899 kama sijakosea.
Naam.
Wanaadhimisha miaka 125, lakini miongoni mwa wachezaji nguli ambao ni icon wa pale Barcelona ambao bado wanaendelea kusikika duniani.
Naam.
Ukiongelea Barcelona basi unaongelea huyo mchezaji. Ni mtu ambaye amebeba nembo ya Barcelona vizuri sana mpaka kufika sasa.
Naam. Naam.
Ni mchezaji Lionel Messi.
Naam.
Alipokuwa anahojiwa katika chombo mojawapo cha habari za michezo, akasema miongoni mwa mamenta wake au miongoni mwa watu ambao wamemsababisha yeye kufika mpaka pale alipofikia ni watu wawili. Akamtaja mtu mmoja anaitwa Pep Guardiola, lakini pia akamtaja mtu wa pili ambaye anaitwa Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho, yes, naam.
Je, tuseme ni kweli hawa watu pengine Messi asingekutana nao katika maisha, leo hii Messi tusingemfahamu katika ramani ya soka la dunia?
Ya, ni kweli kabisa kwamba of course juzi kati FC Barcelona waliadhimisha miaka 125 toka kuanzishwa kwa klabu yao na watu mbalimbali waliohudhuria kwenye sherehe ile ambao hawakuweza kuhudhuria walituma ujumbe.
Yeah.
Of course Messi pia alituma ujumbe kwa FC Barcelona, lakini tunasema kwamba katika maisha kuna wakati ili ufanikiwe, ili utoboe, inategemea pia umekutana na nani. Unajua isho kukutana na nani katika maisha pia ni muhimu sana. So Messi kama Messi anavyosema kwamba katika historia yake ya soka, of course Pep Guardiola, Salah pamoja na Ronaldinho Gaucho wamemsaidia sana kuweza kufika pale alipo. Ni kweli nakumbuka kabisa kwamba wakati Messi anakuja FC Barcelona, anaanza kucheza mechi za team first team 2004 miaka 20 iliyopita, Of course anaona pale anakuta kuna majina makubwa sana kwenye klabu, anakuta hapo kuna Diego Souza, wapo kina Samuel Eto'o Fils, unajua wapo kina Carlos Puyol, kina Xavi Hernandez Maestro, lakini pia kulikuwa Ronaldinho Gaucho wakati huo ni mchezaji bora duniani. Of course alipokuja pale akamtrain dogo, nafikiri hata goli lake la kwanza ambayo Messi anafunga akiwa na FC Barcelona, assist ilikuwa ni ya Ronaldinho Gaucho. Alimsaidia sana dogo kuweza kukua, kuweza kufahamu mpira anavyoenda na mpaka anapoondoka 2008, of course akawa amwachia vitu vingi sana. Of course Guardiola anachukua FC Barcelona 2008, baadhi ya watu wakawa wamewauza pia akiwa pamoja na Samuel Eto'o, japo kuweza kuondoka, lakini Ronaldinho Gaucho akawa ameondoa, so akawa amemkabidhi jezi namba 10 Lionel Messi kwa mara ya kwanza rasmi, na kwa miaka 4 aliyokaa Guardiola FC Barcelona ni miaka yote ambayo Lionel Messi la Pulga aliweza kuwa mchezaji bora wa dunia 2009, tukimaanisha 2010, 2011 na 2012, akichukua tuzo ya Ballon d'Or kwa miaka 4 mfululizo. Kijana anasema kwamba uwepo wa Ronaldinho Gaucho pamoja na Pep Guardiola Sala umesaidia sana kwa yeye career yake kuwa kubwa. Ni kweli hilo halina ubishi, kwa sababu wakati Guardiola hajaja FC Barcelona, Messi kufikisha goli 20 ilikuwa ni changamoto sana. Goli 20 ilikuwa ni changamoto, lakini baada ya Guardiola kuja pale FC Barcelona, goli 40, 50, 60, mpaka kuna wakati apiga goli 91 kwa mwaka, ilikuwa ni jambo la kawaida. So nafikiri kauli ya Lionel Messi Pulga ni sahihi kabisa kwamba bila Guardiola na pia na Ronaldinho Gaucho pengine leo asingekuwa hapa alipo.
Tukiachana na mambo ya Barcelona, tuende pale jiji la Uingereza. Tunaona kocha mpya wa klabu ya Manchester United Ruben Amorim anapoteza mechi yake akiwa kama kocha nyumbani akiongoza Manchester United mara baada ya michezo 34 anapoteza mechi yake ya kwanza ya nyumbani akiwa kocha dhidi ya Nottingham Forest katika ushindi wa magoli 3-2, Nottingham wakiibuka washindi wa hiyo mechi. Tunaweza tukasema kwamba na ukizingatia kwamba mechi inayofuatia ya Manchester United ni dhidi ya Manchester City, tunaweza tukasema kwamba moja kwa moja kwamba tuendelee kumpa nafasi kama atafungwa dhidi ya Manchester City kwa sababu ni kocha mgeni ndani ya klabu ya Manchester United.
Of course nafikiri aendelee kupa nafasi, lakini pia of course umeongea hapo mechi yake ya mwisho kupoteza akiwa nyumbani ni Februari mwaka jana 2023 akiwa Sporting Lisbon, na mechi yake ilikuwa ni dhidi ya FC Porto akifungwa 2-1. Baada ya hapo alikuwa hajawahi tena kupoteza game yoyote akiwa nyumbani, na ilitokea juzi akapoteza nyumbani of course dhidi ya Nottingham Forest. So nafikiri jambo la muda hatuwezi tukamjaji sana mapema sana kumjaji Amorim. Of course amekuja United hajafanya usajili wowote. Nafikiri tusubiri kidogo, hii Januari ikifika tutaona mabadiliko atakayofanya kwenye klabu yake, ndio tunaweza kuanza kumjaji. Lakini pia mechi inayokuja kama ulivyogusia ni dhidi ya ndugu zao wadogo zao Man City, na tunafahamu kabisa Man City na wakati mgumu sana kwa msimu huu, na nafikiri ni mechi nyingine ambayo tunasema kwamba kama kuna mtu anahitaji kuchukua nafasi nzuri msimu huu, basi mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni nafasi pekee ambayo wanaweza kuchukua point kutoka kwa Man City. So Amorim nafikiri bado tumpe nafasi, bado tumpe nafasi sana, kwa sababu hata ukizingatia wachezaji wote ambao anacheza nao pale United kwa sasa amewakuta wote, hakuna mchezaji hata mmoja. So nafikiri ikifika Januari akifanya kidogo usajili hapa na pale,
ndipo tunaweza tukaanza
kumjaji kwamba mbona manini ile ile, kwamba wanasema kwamba let's say chupa ni mpya lakini mvinyo ni ule ule. So baada ya hapo tunaweza kidogo kumjaji Amorim. Kwa sasa bado tumwache kijana bado aendelee kutengeneza timu.
Tuende kwa upande wa pili, Manchester City ambao wataonana na Manchester United katika mechi zinazofuatia round up inayofuatia ya Premier League. Manchester City na wenyewe tunaona mechi yao ya mwisho wamedraw goli 2-2 dhidi ya Crystal Palace. Mwendo wa Manchester City umekuwa ni mwendo ambao kidogo bado watu ambao wanaifahamu ile Manchester City ni mwendo ambao bado haueleweki vizuri. Na ukizingatia kocha wao Pep Guardiola ametoka hadharani kwenye vyombo vya habari akasema huu ni msimu wa kusota. Yani ni msimu ambao kidogo tunasema kwamba ni usiulize vibao polisi. Yani anaenda mwendo mbaya, mwendo wa ngiri mkia juu. Watu wanamkimbiza vibaya mno. Tunaweza tukasema kwamba kwa kauli anazozitoa bwana Pep Guardiola, mzee wa kipala tunapenda kumuita, kwamba ndio anajaribu kusema kwamba ametamatika yeye na Man City katika kuwania kushinda taji la ligi kuu la Uingereza kwa msimu huu.
taji la ligi kuu, Ya, nafikiri definitely, nafikiri ni jambo ambalo sidhani kama inataka discussion. Nafikiri of course draw baada ya Palace ya 2-2 pale kwa Palace, nafikiri ni sare nyingine ambayo imeiweka wakati mgumu sana Man City. Of course pia washukuru Arsenal pia kutoka sare, lakini pia Man U alipoteza, lakini kwa mwendo wa Liverpool of course ana nafasi nzuri sana kwa bingwa wa Uingereza msimu huu. Lakini kwa City kocha mwenyewe anasema kwamba huu ni msimu wa kusuffer, ni msimu wa kuteseka, kumaanisha Kwamba tayari wame give up na pengine watakuwa wanapambana at least kupata nafasi ya top 4 ili mwakani wapate nafasi ya kushiriki Champions League. Lakini kwa sasa kwa hali inavyoenda kupata nafasi ya kuwa machampioni wa Uingereza kwa mwaka wa tano mfululizo ni ngumu sana kutokana na hali ni ngumu sana, majeraha yameendelea kuandama hapa na pale. Of course issue rasmi ilianzia kwenye mechi ya Arsenal. Of course baada ya Arsenal 2-2 alipoumia Rodrigo, baada ya pale mambo akaendelea kuwa kombo na ameendelea kuwa kombo. Nafikiri City tayari wanapambana tu at least kubaki kwenye top 4, lakini kwenye taji la ligi kuu Uingereza kama alivyosema Pep Guardiola Sala, au ni msimu wa kuteseka na kweli wanaonja joto la jiwe ambao kimsingi mpaka sasa wasipoangalia hata top 4 pengine inaweza kawa ni changamoto kwao kuingia, lakini mwisho wa siku bado tunawaamini na Januari inakaribia wanaweza kufanya sajili hapa na pale wakaimarisha kikosi wakaweza kufanya vizuri, lakini tuseme kabisa kama kwa mtu anahitaji taji la Uingereza kwa msimu huu au anahitaji nafasi nzuri kwa msimu, basi ni Novemba na Disemba ni kutumia vizuri sana, kwa sababu Man City iko vibaya sana, iko vibaya sana. So hata mechi ya Man U City atakuwa nyumbani, bado naamini kama Man U akisimama vizuri sana wanaweza kupata matokeo, kwa sababu tayari City wana hali ngumu sana kwa sasa.
Michuano mbalimbali inaendelea kushika hatamu, tukiangalia tunaenda kwenda nusu ya msimu, yaani vilabu mbalimbali vikiwa vimecheza karibia nusu ya michezo yao kwa ajili ya kuwania mataji katika ligi zao mbalimbali. Je, kwa upande wa Uingereza kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna na timu nyinginezo. Tunaona kuna Aston Villa na timu zinginezo zinajaribu kufanya vizuri. Wakati huo La Liga kule leo ukitarajia Barcelona anashinda, ana draw, Alafu mtu mwingine upande wa pili anashinda.
Draw.
Kwa hiyo je, tutarajie katika vitu vyote hivyo hapo ni nani ambaye anaweza akatoa taji la msimu huu? Mpaka wakati ujao, usichoke kutufuatilia Golf Sports. Bye.